Tofauti ya watu waliokubali haki na wale ambao wanapingana nayo. Walioikubali haki, taharu anfusahum, wamekubali kuzisafisha nafsi zao, min danasi shirki, kutokana na taka za ushirikina, bil imani. Kitu walichotumia kutaharisha nafsi zao ni imani. Wamehubiriwa imani, wakaikubali imani. Wameambiwa wamwamini aliyeumba, wamemwamini aliyeumba. Kwa hiyo walitofautika moja kwa moja na wale ambao wanang'ang'ania miungu yao ni ile waliorithi kwa wazazi wao. Hapa hapafanani, hawa ni watu wawili tofauti. Hawa washajisafisha, wako safi, wale wengine bado wangali na taka zao za ushirikina. Hawa wamehubiriwa imani, imani ikawabadilisha, wale wanaipinga, hawajataka kubadilika. Hawa ni watu wawili tofauti. La pili linalowatofautisha waumini wao, wataharu abdanahum bilhijrati min alautani, wameitaharisha na miili yao. Wamezitaharisha kwanza nafsi zao ambayo ni amali ya kiroho, wakajaza kwenye nafsi zao imani. Wataharu abdanahum, wakataharisha na viwiliwili vyao, bilhijrati, kwa kuhama. Ile hijra ni mtu kujisafisha physically, min alautani, wakahama kwenye miji yao walimozaliwa, kuna rasilimali zao, kuna ndugu zao, kuna kila kitu, wakahama kwa ajili ya kutaka radhi za Allah. Mwenye kuhama anaitaharisha vipi mwili wake? Ni kwamba ukikaa mahala pana wenyewe, wana mambo yao, wana miongozo yao, na yale yako wewe yakawa hayakupewa nafasi, lile la halali kwako kwao wao haramu, na lile ambalo kwako wewe haramu wao kwao ni halali. Kuna moja kati ya mambo mawili litatokezea. Kama unakinzana na watu ambao wako kwao wana nguvu ya maamuzi, hutoishi kwa raha, watakuadhibu na ikiwezekana watakuua. Na kama hukuwa tayari kuadhibiwa au kuuawa, inabidi uridhie na ufuate taratibu zao, na ukifuata taratibu zao wewe ni kama wao. Aya nyingi kwenye Qur'ani zinasema, kwa mfano, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan-nasara awliyaa min dunillahi ba'dhuhum min ba'd, enyi waumini, musiwafanye Mayahudi na Manasara ni wasimamizi wa mambo yenu, mawalii wenu, mkawakunjulia nyoyo kwa mapenzi kabisa, mkaridhishwa na yale wanayoyafanya, mipango yao, sera zao, taratibu zao, na mkawa mnasikiliza ushauri na miongozo kutoka kwao. Msiwape kipaumbele hicho. Baadhuhum min baadhi, hawa wanafaa waburuzane wenyewe tu kwenye jambo lao waliloliridhia. Innakum idhan mithluhum, kama mtakubali nyinyi kufanya wanayoyafanya wao, mbele ya Allah mnakuwa regarded, nyinyi ni kama wao. Kwa hiyo ukiishi kwenye ardhi ya Wayahudi na wewe ni Muislamu, wakati unajua Yahudi Uislamu wako hataki kuona unaufanyia kazi, unaishi kwake ufate taratibu zake, we Yahudi. Nafahamika. Unakaa kwenye ardhi ya Wakristo, Wakristo wabaguzi, wenye ubinafsi, hawapendi dini yako. Salama yako hapo ni kufuata mila yao, wanachokipenda, wanachokisimamia, wewe uende nacho hicho, utaishi vizuri. Ukisema hapana, hili jambo lenu kwangu mimi halifai, unatengeneza kesi, maafa yatakufika, majina mabaya utaitwa, na matokeo ya kuitwa majina mabaya Yatatolewa maamuzi uhukumiwe kwa hayo majina mabaya uliyokuwa nayo, na ukisema unataka salama uridhie wanayoyataka. Innakum idhan mithluhum, mkiwatii kwenye taratibu zao mnatambuliwa nyinyi ni kama wao. Sasa kwa muda wa miaka 13 ya utume pale Maka, mtume alikuwa hana sauti, alikuwa hana nguvu ya kukisimamia hata kile anachokitangaza pale Maka, kwa sababu pana utawala wa watu, pana wenyewe. Na ndio maana anayesikilikana kasilimu, kamuunga mkono Muhammad, yanamfika ya kumfika, na mtume alikuwa hana uwezo wa kufanya maamuzi magumu, sipake pana wenyewe na wana nguvu. Lakini Allah alipotaka kulitengeneza jambo lake, na alikuwa tayari ana rasilimali watu ya kutosha, katengeneza mazingira ya kuwabagua. Ondokeni hapa mnapokandamizwa, hamieni huku ambako mutamuabudu Mungu wenu kwa uhuru bila ya bughdha. Likatolewa agizo la hijra, hameni kwenye mji ambao watawala wake sio watu wema, hawamuamini Mungu. Hamieni kwenye eneo jingine ambalo mtakuwa na nafasi na uhuru wa kuyatekeleza yale ambayo ni majukumu ya kiutendaji atakayokupeni Mola wenu chini ya uongozi wa mtume wenu. Hijra ilikuwa wakati huo necessarily compulsory, wahame. Wakahama Maka wakahamia Madina, na wengineo waliokuwa kando na mji wa Maka nao wanaodhalilishwa huko kwao wakahama makwao wakahamia Madina. Kwa hiyo kitendo cha kujitoa mahala ambapo huko huru, huna uhuru wa kuabudu, ni kujitakasa na kujiweka huru. Ukaondoka unapokandamizwa ukaenda mahala ambapo una uhuru. Hiki ndo shekhe akasema wataharu abdanahum, hawa waumini hawa wameitaharisha miili yao. Maka miili yao pia ilikuwa haiko huru, hana uhuru mtu wa kufanya vitendo anavyotaka kwa mujibu wa dini yake, kwa sababu haviruhusiwi. Lakini katoka hapa kaenda mahala pengine, yuko huru kufanya lile ambalo kwa mujibu wa imani yake ni sawa. Kwa hiyo kajipatia uhuru wake kamili wa kufanya ibada kwa kwenda mahala ambapo ana uhuru wa kufanya hivyo. Yeye na mwili wake ana right ya kufanya lolote wakati wowote bila ya kubughudhiwa na mtu, kwa sababu huko alikokuwa yuko huru, mambo haya ndo kwa hala kwake. Kwa hiyo walihama watu kwenye miji yao, taharu abdanahum, waliitaharisha miili yao bilhijrati min alautani. Kilichowafanya miili yao iwe safi iwe huru ni kuhama kwenye miji yao ambayo ilikuwa inawafanya wasiwe na uhuru wa kufanya watakalo. Wakaenda mahala ambapo wako huru kwa mujibu wa imani yao ya dini kufanya watakalo kwenye mambo ya ibada. Wewe imani yako Mungu mmoja, unakaa kwenye mji wa watu ambao miungu yao ni mingi, watakubali wapi uidhalilishe, uidharau miungu yao? Watafosi uheshimu maamuzi yao, uheshimu na miungu yao. Lakini ukiondoka hapa uko huru kufanya lile ambalo kwa mujibu wa imani yako ni sawa. Hili wamelifanya waumini, wameihama Maka, wamejiimarisha vizuri kwao, wana majumba mazuri ya kuishi, kuna familia zao, ndugu jamaa na marafiki, wakaachana na vyote hivi kwa ajili ya imani. Kwa hiyo Allah amethamini hichi walichokifanya, ni maamuzi magumu, lakini walitekeleza maamuzi hayo. Allah kathamini walichofanya. Jengine, wabadhalu anfusahum wa amwalahum, wametumia miili yao, wametumia nafsi zao na wakatumia mali zao, liljihadi fi sabilillahi au fi sabili rahmani, kwa ajili ya kufanya juhudi ya maksudi Ya kuipigania dini ya Allah au dini ya Rahmani.